Bwana apewe sifa, mtu wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pamoja kwenye 101.3. Ibada yetu ya kupiganiwa na Mungu sasa imekwisha, lakini ni lazima tuzungumze na mtumishi wa Mungu ambaye aliongoza ibada ya kupiganiwa na Mungu, mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane. Niko naye hapa. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina, asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Hongera kwa ibada ya leo.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu.
Nataka tujifunze kitu. Unaizungumziaje ibada ya leo ya kupiganiwa na Mungu wa Israeli?
Ibada ya leo ni kama jinsi ambavyo umeona namna ambavyo Mungu alikuwa akiwapigania watu kwa namna ya ajabu. Umeona watu namna ambavyo wanatapika, namna ambavyo watu walikuwa wakifunguliwa kwa namna moja ama nyingine, na hiyo ndiyo ishara ya kwamba ule unabii umetimia. Biblia inasema akiwepo nabii kwenu akatabiri jambo nalo likatokea, huyo ametoka kwangu. Kama akatabiri jambo nalo lisitokee, huyo hakutoka kwangu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi na kwa kusummarize, tunataka tuseme kwamba unabii umetimia, kwamba watu wamepiganiwa na Mungu. Wale ambao walikuwa wanafukuzwa na mapepo na uchawi na roho mbalimbali, zile roho zimewakimbia, na zilipokuwa zinakimbia zimelalamika kwamba wanapiganiwa na Mungu wao. Na wewe ni shuhuda, ndugu mtangazaji, na sina mengi ya kuongea zaidi ya sifa na heshima na utukufu tunampa yeye.
Kwa wale ambao hawajafanikiwa kufika ibadani siku ya leo, tuna lipi la kuambia?
Ninachotaka kuambia, kuchelewa ni kubaya. Kuna mtu mmoja alikaa kwenye birika ya Siloamu kwa muda wa miaka 38 na ugonjwa, lakini haikuwa na maana kule kuchelewa ndio kupona. Kuchelewa ilikuwa ni yeye kutoteki action, yani kuchukua hatua kwa haraka ndio kuliko kumsababisha yeye akakaa miaka 38. Kwa hiyo kuchelewa sio jambo zuri, hasa unaposikia tukizungumzia kwamba kizazi hiki ni kizazi cha sayansi na teknolojia na kizazi cha ambacho kinafuatilia mambo. Kwa hiyo hata kama umesikia mara nyingi, ni muhimu sana hata kama huamini kufika kuangalia hichi kinachozungumzwa ndivyo kilivyo, kwa sababu sije ukachelewa kama ile miaka 38, unapokuja kugundua wenzako wote wameshapokea. Ndio.
Tumalize na swala la mwisho, tujiandae kwa unabii gani Jumapili ijayo?
Kama jinsi ambavyo Bryson Jumapili iliyopita nilikupa nafasi ya kuweza kutamka unabii uliopita, basi pia ninaweza nikakupa nafasi tena ya kutamka ule unabii ambao tunategemea kupokea Jumapili. Unapozungumza uponyaji ni maajabu kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa wale wana wa Israeli wakoma wanne ambao walitengwa nje ya lango la mji, ambao walikaa nje ya lango la mji kwa manake wakafe. Kulikuwa kuna wakoma wengi waliowahi kutengwa wakafa, lakini utofauti wa wakoma waliokufa na hawa walifikiri tofauti, walikuja na thinking capacity nyingine kwamba hata kama hapa wamefia wengine, sisi hatutakufa. Basi Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kupokea maajabu ya uponyaji. Maajabu Ya uponyaji.
Ya uponyaji. Ndiyo.
Kwa hiyo inawezekana uponyaji wa kazi, uponyaji wa afya, uponyaji wa ndoa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya baraka kivuli.
Asante sana mtumishi, mimi nikushukuru sana na nikupe nafasi ya kwenda kupumzika.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amina.
Na niwatakie baraka njema na niwatakie jioni njema ya siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Mtumishi wa Mungu ameshamaliza ibada ya kupiganiwa na Mungu na msafara ndio unaondoka sasa, safari inaendelea, wanakwenda kupumzika wote ambao tulikuwa nao kwenye unabii wa wiki hii, na unabii wa wiki ijayo ni unabii wa kuyaona maajabu na miujiza. Kwa hiyo unakaribishwa sana Jumapili ijayo kanisani. Asante. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Bryson Kivuli.